Fatuma, tafadhali naomba tuongee.
Jeff, nimeshakwambia wiki ijayo naenda kuolewa. Kwa nini hutaki kunielewa?
Hivi unadhani mimi sikuelewi? Nakuelewa sana Fatuma. Lakini wewe unakielewa unachokizungumza? Masikio yako yanakisikia kweli? Mimi ni mpenzi wako. Mimi ndio yule mwanaume wa maisha yako Fatuma. Unataka kuniacha kwa sababu gani? Kwa nini umekubali kwenda kuolewa? Fatuma, najua unanidanganya. Wewe sio Fatuma wangu. Hebu twende ndani tukaongee.
Natamani kuendelea kuishi na wewe. Kila nikija kuangalia hauna uwezo kunihudumia. Ukija kuangalia hata mavazi uliyovaa nimekununulia mimi. Isitoshe pia familia yangu ndio inayonihudumia mimi kwa kila kitu, na wewe upo.
Fatuma. Fatuma, mimi hapa ni jasiri. Fatuma, mimi hapa naenda kuwa mwanaume kamili. Wale jamaa wale ambao nilikwambia walisema kuwa watanipatia kazi. Wale jamaa wameniambia kesho. Wameniambia kesho wananipa kazi. Wameniambia watanipa kazi kwa hivi hivi nilivyo, wamekubali kuniajiri kwa sababu ya akili yangu. Akili yangu Fatuma imenikomboa. I swear naenda kutimiza ndoto zako. I swear. Naomba unipe kesho tu, kesho. Kesho mimi natimiza. Haki ya Mungu.
Jeff, wewe si mwanaume. Wewe si mwanaume Jeff. Mwanaume yote anayejiita kwamba yeye ni mwanaume anajua thamani ya mwanamke wake na anajua jinsi gani atakavyomhudumia mwanamke wake ili aweze kummiliki yeye kama yeye. Na sio wewe.
Mungu, eti mimi sio mwanaume? Mungu, mwambie Fatuma mimi ni mwanaume. Mungu ulinipa jinsia ya kiume. Mungu ukanipa maarifa. Mungu ukanipa ujasiri. Hukuniacha. Mungu, mwambie Fatuma ajue. Mungu, niliamka usiku nikikuomba. Nilikwambia Mungu umeniumba mimi mwanaume. Mungu, natakiwa nidhihirishwe kwa huyu mwanamke. Mimi ni mwanaume wake. Sisimami tena kwa sababu yake. Fatuma, mwanaume ni ujasiri. Mwanaume ni hekima, uweledi, upendo, namna ya kutatua changamoto. Fatuma, Fatuma, ni mangapi nimeyatatua ya kwako? Ni mara ngapi nimepambana na vita ambazo hazinihusu kwa sababu yako? Labda umesahau. Umesahau kwa mimi nilikuwa mzima. Umesahau. Umesahau nilikuwa natembea. Umesahau. Umesahau mimi nilikuwa kama wengine. Umesahau. Mimi kutoka hivi nilivyo ni kwa ajili yako. Nilijitoa kama mwanaume, nilijitoa. Sio unaniambia mimi sio mwanaume. Fatuma. Fatuma. Niambie, unanipenda?
Jeff, Nilipo sielewi. Sielewi nifanye nini. Nahisi kuchanganyikiwa.
Fatuma, sema unanipenda
Nakupenda, lakini
lakini hauwezi kuwa na mimi, sio? Lakini sifai kuwa na wewe, sio? Eh? Fatuma, sifai kuwa na wewe. Eh? Ndio maana umeamua kuenda kwa mwanaume mwingine, sio? Kwa sababu mimi siwezi kutembea, si ndio? Ndio maana umeamua kuniacha Fatuma, si ndio? Wanawake, nyi wanawake mna nini nyinyi? Okay, sawa. Sawa. Sawa wewe. Wewe nenda. Wewe nenda kwa mwanaume wako wewe. Sawa eh? Wewe nenda kwa mwanaume wako ambaye huyo mwanaume wako wewe anakupenda na wewe umeamua kumpenda na kuniacha mimi mlemavu na kuwa naye yeye. Nenda kamwambie hivi. Fatuma, kamwambie kuna mwanaume anakupenda sana. Kamwambie huyo mwanaume huyo alikubali apate ajali, alikubali ateseke maisha yake, alikubali afe, alikubali apoteze, alikubali apate chochote kwenye maisha yake, chochote, chochote kitokea kwenye maisha yake kwa sababu yako. Nenda kumwambie. Go.
Kweli mapenzi upofu, ukipenda uoni, usikii uambiliki, unang'ang'ana ukomi.
Fatuma, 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 Fatuma.
Ona machozi yanatoka, asa nawaza itakuwaje ukinitoka.
Ah!
Nafsi taacha mwili, kitabaki kitendawili.
Fatuma!
Ila kuvuja kwa pakacha tamfika, ukiniacha tadhalilika. Nyie mapenzi, mapenzi, mapenzi. Akina waza ukiniacha, yani wewe mwenzako nawaza ukiniacha, yani wewe. Kweli mapenzi upofu, ukipenda uoni, usikii uambiliki, unang'ang'ana ukomi. Ona machozi yanatoka, asa nawaza itakuwaje ukinitoka. Nafsi taacha mwili, kitabaki kitendawili. Ila kuvuja kwa pakacha tamfika, ukiniacha tadhalilika. Nyie mapenzi, mapenzi, mapenzi. Akina waza ukiniacha, yani wewe mwenzako nawaza ukiniacha, yani wewe.
Kaka. Kaka, mimi mbona niko sawa? Kaka, mimi niko sawa. Kaka, yote hayo aliyokuambia ni uongo, ni uongo, ni uongo, hana ukweli. Kaka, mimi niko sawa na sina shida yoyote, sina shida yoyote. Fatuma, Fatuma ajabu. Fatuma ajabu na anaendelea vizuri. Anaendelea tu vizuri bi. Tuko sawa. Mna misili. Misili niko sawa. Na wale jamaa niliongea nao wamesema kesho kesho kutwa naweza nikaanza kazi. Sawa.
Yeye ni bora kuliko mimi? Yeye unampenda kuliko mimi? Nataka ukathibitishe kwamba mimi na yeye nani ni bora. Alafu sinifanishe na viwete.
Falcao, kwani shida nini? Si nimeshaamua kubaki na wewe.
Nataka ukathibitishe mbele ya macho yake. Twende na usinikatalie. Nitakudhalilisha barabarani.
Jeff, nimepokea ujumbe wako na nikasema siwezi kukaa kimya. Kiukweli nampenda sana Fatuma na niko tayari kupigania hisia hizi, sio kwa vita wala kwa jambo lolote lile, bali nahitaji ukweli. Fatuma anahitaji kuolewa, na kama mwanaume nimeona nimpe anachostahili: usalama, maisha na familia pia. Kiukweli hili sio jambo la ushindani, ni jambo la moyo.
Mapenzi ya kweli hayapimi kwa uwezo wa kiuchumi au nguvu za mwili. Nilikuwa na uwezo wa kupambana kwa miguu, lakini kwa sasa napambana kwa moyo. Fatuma hajawahi kuniacha na wala mimi sijawahi kumwacha hata kwa sekunde. Ni kweli mimi siwezi kumhudumia kama unavyoweza, lakini mimi moyo wangu ulimhudumia kila siku na nitaendelea kufanya hivyo.
Je, moyo pekee unatosha? Ndoa ni zaidi ya hisia, ni maisha na ni mzigo pia. Unaweza kubeba? Nimekusikia Jeff na nimekuelewa. Naona moyo wako ulivyo mkubwa kuliko maumivu yako, lakini hatuwezi kuwa waamuzi wa maisha ya Fatuma. Ni yeye ndo anatakiwa aamue. Fatuma, nikisikia kutoka kinywani mwako kwamba hunipendi, nitakubali na nitakutakia kila la heri katika maisha yako.
Fatuma, usinyamaze sasa. Hebu mwambie ukweli, ule ukweli wa mioyo yetu, na wala sio wa hofu. Mwambie jinsi tulivyopitia milima na mabonde. Mwambie nilivyokushika mkono wako wakati dunia iligoma hata kukumbatia. Mwambie nilivyokupenda bila masharti, zaidi ya kitu kidogo tu, kuona tabasamu katika uso wako. Fatuma, usifute kila kitu kwa maneno machache yaliyozungumzwa hapa leo. Mwambie si kwa ajili yake, wala mwambie si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya moyo wako. Mwambie ukweli wa sisi wawili.
Mmoja ananipa uhakika wa maisha, mwingine ananipa uzito wa mapenzi, na siwezi kupasua moyo wangu mara mbili.
Fatuma, subiri. Unachokiongea hapa sio kwa ajili yetu tu, bali ni mustakabali wa moyo wako. Usimwonee mtu huruma, ongea kwa ajili ya moyo wako.
Fatuma, usiogope. Futa kumbukumbu taratibu. Fikiria kila jema nililokufanyia katika maisha yako. Fatuma, waza ule upendo niliojitolea kwa ajili yako, vita na mapambano kwa ajili yako, alafu useme. Na ukishamwambia huyu, usigeuke nyuma wala usisite. Hicho utakachokisema ni sahihi katika moyo wako. Fanya maamuzi ya moyo wako. Hii si kwa ajili yetu, kwa ajili yako. Sema, mwambie.
Falcao, naomba usiende. Please, naomba usimfuate.
Unaona mimi ni mjinga, si ndivyo? Unaona mimi ni fala? Na kwenda kwa sababu sitaki hakusumbue tena. Sitaki aniingilie tena katika mahusiano yangu. Sasa kama wewe unampenda sana, endelea kunizuia.
Tafadhali naomba usimfuate Falcao.
Unataka nitumie mikono yangu kwa kukupiga? Niache nikamkanye. Sasa yeye kama ni mwanaume kweli, nataka endelee kukusumbua. Unajua nitamfanya nini? Nitamuua.
Falcao, naomba usiende.
Jeff, jana ilikuwa ni wakati mbaya sana kwa Fatuma, na ndio maana akashindwa kutoa chaguo kati yangu mimi na wewe. Unajua kuna wakati mwingine mapenzi yana mambo mengi sana. Sasa umeona lile geti? Fatuma yuko nje ya lile geti. Sasa mwanamume ambaye amekamilika na anaweza kumlinda Fatuma, kumpa chochote anachostahili, atamfuata pale. Hapana, sio kwa hilo gurudumu lako. Mwanaume aliyekamilika hutembea kwa miguu yake miwili. Kama wewe ni mwanaume kweli ambaye umekamilika, mfate Fatuma. Mimi nitasubiri hapa hapa. Unajua hiyo inamaanisha nini? Hauwezi kumpata Fatuma na hautoweza kumlinda. Mimi ninastahili kuwa na Fatuma. Jiangalie sana.
Uoni, usikii, uambiliki, unang'ang'ana ukomi. Ona machozi yanatoka, asa nawaza itakuwaje ukitoka. Nafsi taacha mwili, kitabaki kitendawili, ila kuvuja kwa pakacha tamfika ukiniacha tadhalilika. Nyie mapenzi, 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 akina wazo ukiniacha, yani wewe mwenza kuna wazo ukiniacha, yani